Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yetu tena Muhammad katika somo la tajwidi. Leo nimeamua kuendelea tena katika sehemu ya alwaqf, sehemu ambayo tunasimama katika Qur'ani. Kama nilivyosema kwamba huoni tu sehemu yoyote katika Qur'ani ukaamua kwamba utasimama. Huwezi kusimama tunapotaka, na vile vile huwezi tu kuendelea katika Qur'ani pahala ambapo pameandikwa kwamba usiendelee. Kuna kilamu ambayo la, manake hutakiwi wewe uendelee. Kuna mim, almimu alwaqf lazim, lazima wewe usimame. Kwa hiyo tutakuja kuendelea siku nyingine za mbele. Leo nitaelezea tu sehemu nyingine ambazo unatakiwa wewe usimame au vipi unasimama unapokuwa unasoma katika Qur'an. Kwa hiyo sehemu ya mim au nun mushaddada, sehemu yote utakayokuta mim au nun ina shadda ikiwa mwishoni ambapo wewe unasimama, vipi unatakiwa usimame? Tumeona kwamba kuna baadhi ya sehemu ya aya unapofikia mwishoni unatia sukuni, lakini je, ikiwa una shadda katika mim au nuni, vipi unatakiwa wewe usimame? Kwa hiyo hapa baada ya kusema latusalun, wengine watasema latusalun kwa sababu kuna sukuni na ni mwisho wa sentence, lakini harufi ya nun ina shadda, hutosoma hivyo, unatakiwa usome latusalun. Unatakiwa uitie sauti inayotoka kwenye ghunna ambayo puani al-khawshum, na vile vile uvute haraka mbili. Vile vile tukiona hapa wala jan, hii ni Surat Ar-Rahmani aya nambari 56 na aya nambari 74, zote zimefanana hizo. Kwa hiyo unasema wala jan, unatia harufu sauti tokea puani na unavuta kwa haraka mbili. Hapa amesema wala ja, hapa kuna hili ni somo ambalo tushasoma nyuma na tutakuja kusoma siku za mbele. Hii ni madda lazim. Kwa sababu gani? Ina mbele inafuatiliwa na harufu yenye shadda, na vile vile unaweza kusema nini? Madda al-ardhi lisukuni, kwa sababu ni hapa ni mwishoni mwa sentence tunamalizia. Kwa hiyo una uwezo kuvuta haraka mbili, haraka nne, haraka sita, lakini ni bora kuvuta haraka sita. Wala ja, na vile vile tukiona kwamba tunasimama hapa. Hii ni sehemu ya mim na nuni mushaddada. Halafu vile vile katika sehemu ya harufi ambazo ni qalqala, zile ambazo harufu zinapoonekana zinatakiwa zigongwe, echo tunasema kwa Kiingereza. Harufu hizi ni ziko tano. Qutubu jaddi, ulama wa tajwidi wameweka harufu sentence hii ili uweze kukumbuka na iwe rahisi kwa kukumbuka. Kwa hiyo ni qaf ta ba jim dal. Vipi unasimama katika harufu hizi? Popote pale utakapokuwa umeamua kusimama katikati, ambapo pengine umeruhusika, au mwishoni mwa aya, unatakiwa harufu hizi uzigonge. Walhajj, hutosema walhajj kwa sababu ina sukuni. Tunasema kwamba ina sukuni, harufu mwishoni mwa sentence lazima umalizie na sukuni, lakini kwa sababu ya ni jim ni miongoni mwa harufu hizi tano za qalqala, harufu yote miongoni hapa qaf, ta, ba, jim au dal, utakapofika mwishoni lazima ugonge. Usifikiri unafikiri sukuni, lakini sukuni yako hai inakuwa ni tofauti na harufu nyingine inapoonekana. Kwa hiyo hapa unasema, hapa hutosema ahad, ahad, la, unatakiwa useme ahad. Hii na vile vile tushasoma hii qalqala, tumesoma namna gani unasoma katika harufu inapokuwa. Hutakiwi ahad, hutakiwi useme ahad au usikilikane kama inasikilikana kwa kasra, unatakiwa bora isikilikane na fatha. Ahad, ahad. Kwa hiyo usije kusema ahad, wengine wanasema ahad. Kwa hiyo kama dali inasema ni kasra, hivyo ni makosa. Uisome iwe inasikilikana kama ni fatha, lakini usi-apply fatha kwa sababu haina fatha. Yulad, lam yalid wa lam yulad. Hivi ndio unavyotaka yulad, uigonge harufi ile katika miongoni mwa harufi. Kama tabbat yada abi lahabin, mwishoni utakapokuta ba unabidi unaigonga, utasema tabbat yada abi lahabin wa tab tab. Wengine watasema tab kwa sababu ni ba na ni mwishoni mwa sentence. Usome hivyo kwa sababu ba ni miongoni mwa harufi ya qalqala, utaigonga. Vile vile kuna harufi tatu za madda ambazo tumesoma siku za nyuma, alif, waw, ya, hizi ni hurufi madda. Utakapokuta harufi hizi za madda ukiwa wewe unasimama kama hapa mfano inni, hii ni ya na hii imetiwa madda kwamba ni madda ziada, uongeze zaidi ziada madda yake. Kwa hiyo hapa inni, ikiwa utakuwa unasimama unasema inni, right? Lakini kwa sababu ya hii alama alama ya madda, ina maana kwamba uzidishe.
Haitokuwa haraka mbili, inakuwa zaidi ya haraka mbili, inategemea na harufu ambayo inakuja hapa. Mara nyingine hutokea hamza au harufu nyingine, lakini hapa kwa vile hii ni harufu miongoni mwa harufu za madda, hutosoma inni. Kwa hiyo hapa utasoma inni, utasoma kwa haraka mbili na sio zaidi ya haraka mbili. Ingawaje hii maana yake kwamba ufanye ziada zaidi ya haraka mbili, lakini kwa vile unasimama hutofanya zaidi ya haraka mbili. Waqala, hii lamu ina alifu hapa, kwa hiyo vipi unatakiwa usome? Usisome waqala, hakuna mabadiliko hapa, utafanya haraka mbili vile vile. Fakabbir, ra ina sukuni na sukuni hapa, harufi inamalizia na sukuni katika sentence, basi unamalizia vile vile, hakutokuwa na mabadiliko. Wanhar, fakabbir, hapa wanhar, ra inakuwa ni nzito. Kwa sababu gani? Ra ikiwa na sukuni ni inakuwa tarqiq, lakini kwa vile harufi ya nyuma imetanguliwa na fatha, kwa hiyo inatakiwa hiyo useme kwa uzito. Wanhar, fakabbir, hapa ni ra una sukuni, hakutokuwa na mabadiliko yote, unasoma vile vile, lakini unasoma ikiwa nyepesi. Vipi unasoma nyepesi? Kwa nini? Kwa sababu ina sukuni na harufi ile ukipatia vile vile ina sukuni. Kwa hiyo unasema fakabbir. Kwa vipi unatofautisha baina ya harufi yenye inayosoma kwa uzito na harufi inayosoma kwa nyepesi? Wanhar, mdomo unaojaza mzima, wanhar. Hii hapa fakabbir, umeona utawanya kama una smile hivi, ndio unaifanya nyepesi. Nadhani hakuna zaidi, na insha Allah kwa yoyote hajafahamu katika masuala haya aulize, na ikiwa sijaona mtu yote kuuliza, naamini kwamba kila mmoja amefahamu. Kuna sehemu moja tu ambayo nimebakisha, insha Allah nikipata siku nitakuja kurekodi sehemu ya kuonesha katika waqfu lazim, waqfu mimu lazim, sehemu gani ambayo wewe ukiona kuna kimimu kidogo katika Qur'ani, ukikiona hicho lazima usite, na kutokusita ni dhambi, kwa sababu unabadilisha nini Mwenyezi Mungu anasema. Na vile vile kuna sehemu nyingine imewekwa la kama kilamu hivi kidogo, kilamu hicho lazima uendelee, usisite. Ukiwa utakuwa umesita, basi ni makosa, kwa sababu unabadilisha maana nini Mwenyezi Mungu anasema. Kwa hiyo tena Muhammad, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.